الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ndugu zetu katika imani, ikiwa leo insha Allahu taala tunaanza kuingia katika sehemu nyeti ya somo hili la fiqhi, nayo ni kitabu Tahara, kitabu kinachozungumzia masala mazima ya tahara, yani usafi. Lakini kabla hatujaanza pamoja katika sehemu hii ya kitabu Tahara, kuna nukta muhimu ambayo hatujaitaja bado katika utangulizi wa somo hili. Tumejua maana ya fiqhi, tukajua faida zake, tukajua lengo lake, tukajua fadhila zake, tukajua mengi tu. Lakini je, somo la fiqhi huwa maudhui yake ni nini? Mada yake ni nini? Yazungumzia kuhusu nini yani? Fiqhi yazungumzia kuhusu nini? Inahusika na vitu gani? Wanasema wanazuoni ya kwamba maudhu ilmi alfiqhi af'alu almukallafina min alibad ala nahwin amin wa shamil, fahuwa yatanawalu alaqati linsani ma'a rabbihi wa ma'a nafsihi wa ma'a mujtamaihi. Maneno muhimu sana tuweze kuyajua haya, kwa sababu tunazungumzia somo hili, lazima tuweze kuzungumza katika kila upande. Anasema maudhui ya ilmu ya fiqhi, fiqhi inahusiana na inahusu vitendo vya almukallafin, vitendo vya hawa waliokalifishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani itakuwa ni binadamu na majini, hawa ndio ambao kwamba wamekalifishwa na sheria au na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vitendo vyao, mazungumzo yao, vitendo vyao wanavyovitekeleza kila siku, hivyo ndivyo ambavyo kwamba vinaingiliwa ndani yake na fiqh. Fiqh ikasema kitendo hiki kiko sawa, hiki kimeharibika, hiki ni makuruhu, hiki ni haramu. Fiqh inadili na vitendo vya waliokalifishwa. Ama wanyama, yasema kuku amfanya haramu huyu, angalia kuku anza na mama yake amfanya haramu. La, kwa sababu kuku hajakalifishwa. Ng'ombe, angalia huyu ng'ombe amefanyaje na mama yake sijui Kwa hiyo fiqh inahusiana tu na vitendo vya waliokalifishwa, ala nahwi amin wa shamil, yani kwa kila upande vitendo vya hawa waliokalifishwa kila upande, basi ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fiqh inahusiana na vitendo vyao. Fahuwa yatanawalu alaqati linsani ma'a rabbih, kitendo chako wewe na Mola wako, fiqh inaingilia hapo, ikwambia kitendo hiki Mwenyezi Mungu atakikubali kwa sababu umekamilisha sharti zake. Kitendo hiki ni batil, ni haramu, Mwenyezi Mungu akitaka kwa sababu kimekuwa na kasoro kadhaa kadhaa kadhaa. Sawa. Alaqatul insan, mafungamano ya binadamu maa rabbihi, pamoja yeye na Mola wake, ndio fiqh inaingilia kati hapo. Vile vile pia wa maa nafsihi, vitendo vyako wewe mwenyewe unavyovifanya. Je, utafanya vitendo ambavyo vitakuwa ni sahihi au ni wajib au ni haramu au ni makruhu? Fiqhi inadili na vitendo vyako. Wa maa mujtamaihi, pamoja vitendo vyako wewe na jamii yako. Je, utakuwa fanyia jamii yako vitendo vya haramu au vya halali au vya wajibu au vya sunna au vya makruhu au kadha kadha. Kwa hiyo fiqhi inahusiana na vitendo vya wale waliokalifishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukisema kwamba vitendo vya binadamu waliokalifishwa itakuwa ni maneno yao, vitendo vyao na miamala yao wanavyoamiliana, kama vile kuuziana, kununuliana, kuozeshana, kuwekeana madeni, marahani, mambo kama hayo. Hayo ndio mambo ambayo fiqhi inaweza kuyazungumzia na fiqhi inahusika na mambo kama hayo. Kwa hiyo tumeona kwamba hili ni jambo muhimu pia tuweze kulijua, ili kwamba tuweze kujua somo hili la fiqhi kivile inavyohitajika. Kwa hiyo tumemaliza hapo, tunaingia sasa katika kitabu Tahara. Kitabu At-Tahara.
Kitabu tahara, kwa hakika wanazuoni wameweza kukitanguliza tahara kwa sababu tahara ni sharti ya ibada nyingi tu. Ibada nyingi sana zinahitajia utahara. Ndio hakuna kitabu chochote cha fiqhi ila kitaanza na kitabu tahara. Na wameanza hivi kwa hikma kubwa, kwa sababu tahara ina maana mbili kama tukavyoona hapa, tutaona insha Allahu taala. Lakini kabla ya kuingia katika kujua maana hiyo tahara na kwa nini kwamba ndio maana kila kitabu kinaanza na tahara, tujue maana tahara katika lugha na kisheria. Anasema kwenye kitabu cha Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min al-Qur'ani wa Sunna, ambaye mtunzi wake ni Sheikh Saad Yusuf Abu Aziz. Saad Yusuf Abu Aziz, kwa sababu hizi fiqh ziko nyingi, Al-Fiqhul Muyassar ziko nyingi sana, Al-Fiqhul Muyassar ziko nyingi, lakini hii tulionayo hapa ni Al-Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min al-Qur'ani wa Sunna, ambao ni taalif, ni utunzi wa Saad Yusuf Abu Aziz. Na kuna Al-Fiqhul Muyassar nyingine pia wanaiangalia angalia mara nyingi, inaitwa Al-Fiqhul Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna. Hii ni mkusanyiko wa wanazuoni wamekaa pamoja wakatunga kitabu hiki. Kwa vitabu viwili hivyo wanajaribu kuchukua huku na huku. Kwa katika kitabu chetu hiki cha Al-Fiqhul Muyassar wa Adillatihi anasema at-taharatu fi lugha, tahara katika lugha Kiarabu yani. Ukisema tahara kilugha tu yamaanisha nini? Wanasema an-nazahatu ni kujitakasa. An-nazahatu ni kujitakasa. Anil aqdhar, na uchafu uchafu. Mtu atembea labda pua yatoka kamasi, hatoi kamasi kama ile, yuacha pale pale, ambao huyu hana tahara bwana, hayuko tahara bwana huyu, bimaana yuko na uchafu. Lakini kitu kamasi ikitoka akitoa, kafuta na kitambara chake mwenyewe, Kimwangalia yuko sawa, nadhif wa tahir, yuko tahara. Idha an-nazahatu ni kujitakasa, anil aqdhar, na uchafu uchafu. Kwa hiyo at-tahara ina maana an-nazahatu na iko na maana ya an-nadhafa. At-taharatu, an-nadhafatu au an-nazahatu, yani katika lugha ya Kiarabu. At-taharatu bimaana lughatan an-nadhafatu wa an-nazahatu anil aqdar, kujitakasa, kujisafisha na uchafu uchafu. Hiyo ni katika kilugha. Wastilahan, na katika maana yake kiistilah, yani kisheria. Tukisema at-tahara katika kisheria, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. At-tahara katika kisheria inamaanisha nini? Wanasema wanachuoni kama huyu Yusuf Saad Abu Aziz anasema, Saad Yusuf Abu Aziz anasema raf'u ma yamna'u salata, ni kuliondoa, ni kulinyenyua ukaliondoa ma jambo ambalo yamna'u salata, linazuia kuswali, linazuia kuswali. Bimaana hata ukiswali swala yako itakuwa haikubaliki kwa sababu kuna jambo hukuliondoa. Min hadathi, kama vile hadath ni jambo limetokea lakini halionekani, jambo limetokea lakini halionekani. Kwa mfano mtu ametoa pumzi, ametoa pumzi. Sasa kwamba ametoa pumzi, pumzi haionekani, lakini sasa kule kutoa pumzi kunaitwa alhadath. Umefanya tokeo wewe, umefanya tokeo. Kama alivyosema Abu Hurairah alipoulizwa, wama alhadathu ya Abu Hurairah, nini maana ya hadath? Pale aliposema hadithi ya Mtume kwamba la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, hakubali Mwenyezi Mungu swala mmoja wenu atakapofanya tokeo mpaka atawadhi. Sasa wale waliokuwa kwa Abu Hurairah wakisoma kwa Abu Hurairah wakamuuliza Abu Hurairah, wama alhadathu ya Abu Hurairah, wamaanisha nini maana ya hadath ya Abu Hurairah? Aqala fusaun au duratu, ni mtu kutoa pumzi bila ya sauti ile, kama vile mfano wa beskeli imetoa pumzi. Kwa hiyo ni fusau, kule kutoa upepo pasi na kusikika sauti, au duratun, au kutoa sauti bwa. Hiyo ndio inaitwa nini? Ad-durat, ndio ni hadathi sasa hiyo. Au mtu akaingia chooni, akafanya haja yake kubwa au haja ndogo, hiyo ni hadath, sawa. Kwa Kwa hiyo ni kuondoa jambo kama hilo ambalo limempata mtu kabla ya kuswali, kwa sababu ukiswali kwa hali kama hiyo kabla hujatawadha hauna swala. Kwa rafu ma yamna'u salata ni kuondoa jambo ambalo linazuia swala, yani kukubalika kwa swala, min hadathin, kama tokeo kama hayo ya kutoa pumzi au ya kutoa pumzi kwa sauti au kwa bila sauti, au kuingia haja ndogo au haja kubwa na mfano wake, au najasatin, au kuondoa najisi. Sasa inaweza kuwa pengine wewe uko sawa, haujafanya hadathi kubwa wala hadathi ndogo, haujatoa pumzi wala, lakini kwenye nguo yako au kwenye mwili wako kuna pande la uchafu, najisi, kuna choo labda kimeganda, kuna mikojo imekuingia, hujajisuuza, hujajisafisha. Kwa hiyo itakuwa mambo kama hayo ndiyo ambayo yanaambiwa kwamba ni uyaondoe. Kule kuyaondoa hayo sasa ndio inaitwa tahara. Kama umekojoa utawadhe, ukitawadha ndio ni tahara. Kama uko na mkojo umeingia kwenye nguo, choo kimeingia kwenye nguo, uoshe, ndio tahara. Kwa hiyo huko ni kuondoa vitu kama hivyo, ndio maana ya tahara. Au rafi hukmihi biturab, kama utashindwa ni kuondoa kwa maji, kusafisha kwa maji labda, kwa sababu maji ndio yanaondoa kile kiini cha ule uchafu. Kama pengine hakuna, basi pia tahara inakuwa ni kuondoa vitu hivyo, ima kule kupata hadathi ndogo, kule kutoa pumzi au kukojoa, au najisi iliyoingia katika sehemu, basi pia inaweza kuondolewa kihukmu, yani si kiini, kuondolewa tu kihukumu yake kwa mchanga, yani kwa kutayamam, kwa kutayamam. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya at-tahara katika sheria, rafu ma yamna'u salata min hadathin au najasatin bilma'i, rafu ma yamna'u alhadath, rafu ma yamna'u salat min hadathin au najasatin bilma'i, kutumia maji, au rafi hukmihi biturabi, au kuondosha hukmu ya ule uchafu, sio kama tena kama ni uchafu tena, kwa kutumia mchanga. Kwa tunafaidika hapa kwamba tahara inapatikaniwa kwa vitu viwili. Kwanza maji, kikosekaniwa maji ni mchanga. Kwa hiyo itakuwa maji ima ni kuoga au kutawadha au kuosha. Yani kama ni kiwiliwili au ni nguo ni kuosha. Kama ni kiwiliwili ni kutawadha. Kama ni uchafu wenye kuonekaniwa ni kuosha. Kama hakuna maji basi ni hiyo, kama ni kiwiliwili au ni nguo au nini, itakuwa ni kufanya tayammum. Kwa hiyo hii ndio maana tahara kilugha. Kisha tahara kama hii wanatuambia wanazuoni, hasa mwenye kitabu hiki cha Fiqhu Al'Fiq'hu-L- Muyassar wa Adillati, anasema wa taharatu laha arba'u maratibi. Tahara hii ya kisheria tunayozungumzia hapa, tahara iko na daraja nne, yani iko na ngazi nne. Kuna daraja ya kwanza, daraja ya pili mpaka nne. Zote ni tahara hizo. Akasema almartabatu alula, daraja ya kwanza ya tahara, taharatu dhahiri anil ahdathi wa anil akhbathi wal fadalat. Daraja ya kwanza ya tahara ni kusafisha mtu adhahir, udhahiri wake, yani kiwiliwili chake, kutahirisha, kusafisha mtu kiwiliwili chake, mwili wako, nguo zako uzisafishe, anil ahdathi, kutokana na matokeo kama hayo tuliyosema, wa anil akhbath, na uchafu uchafu, wal fadalat, na vitu vya kutoka toka hivi kama tulivyosema, kamasi, mwingine matongo machoni, mwingine labda sikio limejaa nani twaje ule ukwaju, hajua yeye hajali, yani uchafu uchafu. La, sasa usafi tahara katika kisheria ni kwamba mtu pia kiwiliwili chake akisafishe. Kama ni nguo yako, sio nguo umevaa jana, juzi, juzi nyingine, bado nguo sasa ishaanza la, huo sio usafi, sio tahara. Tahara ni kusafisha kwanza udhahiri wako. Udhahiri ni kile kinachoonekaniwa, kunaonekaniwa kwenye mwili wako, uso, mikono, wengine mijikucha ndio hiyo kikucha mtu ameziacha kubwa mpaka ukimwangalia hivi afikiri huyu vipi, hajioni ama vipi?
Wengine sasa ukata kucha za miguuni, za mikononi, miguuni, ukimwangalia mtu mpaka kitawadha pia unashuku ule udhu kwamba huyu udhu wake tutaona katika mafunzo ya tahara wakati wa udhu kwamba miongoni mwa makosa ni watu kuacha makucha makubwa. Huenda yale yakazuia kwamba swala yako isikubaliwe, manake kukubaliwa swala ni udhu, na udhu haukubali kama kutakuwa na sehemu ambayo inafaa uioshe, haukuiosha, yani haikufika maji, na kucha zinazuia maji zikiwa kubwa. Kwa hiyo hii ni sampuli ya kwanza au ni daraja ya kwanza ya tahara. Akasema almartabatu thania, daraja ya pili ya tahara, tathiru aljawarihi anil jaraimi wal atham, ni mtu kusafisha viungo vyake kutokamana na madhambi na makosa. Makosa na madhambi, kwa sababu kila kiungo kina madhambi yake. Macho madhambi yake ni kuangalia haramu. Masikio madhambi yake ni kusikiliza haramu. Mdomo madhambi yake ni kuzungumza haramu. Mikono madhambi yake ni kushika haramu. Miguu madhambi yake ni kuendea haramu. Sasa Muislamu ambaye kweli amepata ilmu ya fiqhi na akataka kuifanyia kazi, lazima ajiepushe na yote haya, asafishe, atahirishe viungo vyake na madhambi haya. Na leo wale tuko na haja sana kushika haya maneno kwamba tutahirishe viungo vyetu na madhambi. Leo vijana wamebobea katika fani ya miziki, wallahi paka maajabu. Mtu simu yake ile ukisikiliza anapopigwa jawazi, huyu ni mtu ameathirika na janga na maradhi na afa ya miziki, wallahi. Kwa hiyo kuna haja kubwa ndugu zangu kwamba kushika haya maneno kwamba tahara inaanzia kwenye kiwiliwili chako na viungo vyako. Tahirisha kutokamana na madhambi. Ukiambiwa miziki ni haramu, kubali, salimu amri. Mwingine anasema siwezi bwana, nishazoea bwana, utamu bwana. Wallahi ukiacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utaacha na utaona kwamba sio utamu, bali ule ni uchafu. Tayib, almartabatu thalitha, almartabatu athalitha tathiru alqalbi, tathiru alqalbi anil akhlaqi almadhmuma, tathiru alqalbi anil akhlaqi almadhmuma. Hii ni daraja ya tatu ya tahara, ni kutahirisha moyo. Sasa tumeanza na udhahiri, kiwiliwili, mwili, kiwiliwili, yani kiwiliwili, udhahiri wa kiwiliwili, udhahiri wa mavazi, yote safisha, uwe safi Kisha usafishe viungo vyako. Mwingine utamuona mashallah nguo zake nzuri, lakini akitamka subhana, maana yake ni upuzi mtupu na uchafu mtupu. Da, Uislamu unakwambia ukisafishika kiwiliwili chako, basi pia ulimi wako, maneno yako yawe maneno yaliyo kwa masafi. Tayib, chasafisha maneno, chasafisha kiwiliwili, safisha paka moyo wako pia uweze kuwa na nini? Anil akhlaqi almadhmuma, safisha moyo wako na zile tabia chafu chafu, uhasidi. Watu wako na uhasidi kwenye nyoyo zao, watu wako na chuki kwenye nyoyo zao, wako na vifundo kwenye nyoyo zao, wako na kibri. Mtu uko na kibri, ukimwongelesha jawazi yuko na kibri, kitambo kujibu amekuangalia jicho jingine ambalo we utasikia mwili wa kusisimka, tamani kwamba sikumuongelesha kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho. Kwa hiyo huu pia hii ni katika sampuli mojawapo ya an-nadhafa, ya at-tahara, kutahirisha Muislamu moyo wake na mambo kama haya. Waradhaila almamquta, na wa anirradhaili almamqutati, na Muislamu ajisafishe na ghasia ghasia zote ambazo hazipendezi za kuchukiza, tabia zote za kuchukiza Muislamu kwenye moyo wake aweze kuzitoa, ili kwamba apate usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almartabatu rabi'a wal akhira, daraja ya nne ya tahara katika sampuli hizi nne, tathiru sirri amma siwa Allahi ta'ala, vile vile ni kusafisha moyo wako na kila asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na hii turegesha kule alikoanza nako Sheikh Abu Eid katika somo la tauhid. Tathiru sirri, kusafisha moyo wako amma si wallahi ta'ala, kwa kila asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu leo vifudu vimewajaa kwenye mioyo yao, Akishikwa na shida kidogo asema hiki kifudu cha nyanya yangu hiki bwana, huwa lazima nifanye kadhaa ndio mambo yangu. La haula wala quwwata illa billah. Kwa mwingine kwa mpaka niende kule kwa babu bwana, ndiye mzimuni kule, unajua sisi tuko na ada zetu bwana. Allahu akbar. Wengine ni wasia hasa walifanya kuhusiwa na watu wao, wazee wao, kwamba nyinyi lazima mfanye hivi na mambo yenu yawe hivi. Kwa hiyo lazima watu wasafishike pia, wawe na tahara katika nyoyo zao, kutahirisha katika nyoyo zao kwa kila sio kwa Mwenyezi Mungu. Toa itikadi chafu chafu, chukua plaizi na nini, fungue zile nati zile, utupe mbali, ubakie safi wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya taharatul anbiya, na hii ndio ilikuwa sifa ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasiddiqina, na wale wa kweli. Wao walikuwa hawana itikadi kama hizi zetu. Nasallallahu salam. Walikuwa imani zao waona Mwenyezi Mungu ziko sawa kabisa. Inna Allaha ma'ana la tahzan inna Allaha ma'ana inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abubakar, usihuzunike Abubakar, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Imani yao ni kwa Mwenyezi Mungu. Musa akamwambia jeshi lake, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Musa, tutashikwa bwana, bahari iko mbele yetu, adui iko nyuma yetu, tutapita na wapi? Akasema la, inna ma'iya rabbi sayahdin. Kwa hiyo hii ni imani ya Muislamu aweze kuwa nayo, na hii ni mojawapo katika sampuli za tahara. Kwa hiyo hapa tumeona vigawanyiko hivi vya tahara ambavyo vimetoka katika ile mada tunakusudia tahara ile tunakusudia sisi tahara katika upande wa ibada. Sasa anasema mwanachuoni mwingine hapa katika kitabu hiki cha Al'Fiq'hu-L- Muyassar fi Dawi al-Kitab wa Sunna, anasema kwa ujumla hizi tahara zote hizi ukiziangalia ni sampuli mbili. Hapa amesema ni nne, sio? Lakini kwamba alitaka kuzisherehesha vizuri na kuzibainisha, lakini ukiziangalia zote hizi ni sampuli mbili. Kuna taharatu maanawiya na kuna taharatu alhisiya. Kuna tahara ya kimaana, maana kwamba si kitu cha kukiona hivi, bali kitu cha kufikiria na akili. Kisha kuna taharatul hisiya, kuna tahara ambayo sasa ni ya kuihisi, waiona hivi kwamba hapa kuna usafi. Sasa kwa mfano kama hii tahara ya kwanza tulizungumzia hapa kwamba taharatu dhahir, hii ni tahara ya kihisi, kwa sababu utahisi mtu akiwa msafi nguo zake utajua huyu ni msafi. Lakini sasa hii tahara ya jawarih ni utahara wa kimaana. Wewe sasa nachukua sabuni na jiki sio na nini nioshe viungo vyangu viwe safi nisifanye madhambi. La, ni wewe mwenyewe uamue kuacha. Kadhalika kutahirisha huu moyo, basi yote haya ni katika sampuli ya pili ambayo ni taharatul maanawiya. Kwa hiyo kutokamana na haya kwamba tahara ndiyo hiyo, tahara ni kusafisha moyo, kusafisha vitendo, kusafisha mwili wako, nguo zako. Na tukasoma pale taarifu ile maana ya tahara katika kisheria kwamba ni kuzuia kile ambacho kitakuwa kinazuia kukubalika kwa sala, kama vile uchafu na matokeo uchafu maana wanajisi, na matokeo yale ambayo yanaharibu utahara wa mtu na udhu wa mtu, kama vile kushuta au kukojoa au kwenda haja kubwa na mengineyo. Kwa hiyo hii ndio maana ya nini? Ndio maana ya tahara. Na kwa umuhimu wa swala zima la tahara, ndio wanazuoni wakatanguliza mlango huu wa tahara, kwa sababu wewe unaposoma kitabu kama itakuwa lengo lako si Mwenyezi Mungu, basi hautafikiwa. Kama waanza kusoma kitabu kama hivi na lengo lako si kwamba wasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hautafikiwa. Ili kwamba wafikiwe, lazima uwe na taharatul qalbi, moyo wako utahirishe katika kule kusoma kile kitabu kwamba usome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hapo ndio utafikiwa. Tayib, hiyo ni upande wa kwanza. Upande wa pili pia wanazuoni wametanguliza kitabu tahara kwa sababu tahara ndilo jambo muhimu, ni sharti muhimu katika sharti za ibada, hususan ibada hii ya swala. Ibada nyinginezo sharti yake ni tahara, na huwa ibada muhimu ni swala, na swala ikubaliki bila tahara. Ndio maana wanazuoni kwa sababu hizi mbili wakatanguliza kitabu tahara. Kwanza kwa sababu matendo yote Hayakubaliki ama hautopata mafanikio kama utayafanya kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tahirisha moyo wako unaposoma kitabu kama hiki na chingine, uwe lengo lako nini? Umemtahirishia Mwenyezi Mungu kule kusoma kwako, tutafanikiwa. Sababu ya pili, kwa sababu tahara inaingia kwenye swala, na swala ndio ibada muhimu ambayo Waislamu wako nayo baada ya tauhid. Waislamu wengi wana swala, kwa sababu kama ni zaka matajiri, haji matajiri, saumu Ramadhani mpaka Ramadhani, lakini swala ni kila siku. Kwa hiyo ndio ikatangulizwa tahara ili kwamba wewe ujue tahara kabla hujaingia kwenye swala. Kwa maana hii ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Malik, an Abi Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru shatru al-iman, at-tuhuru shatru al-iman. Utahara kama huu tunaozungumza ni nusu ya imani. Mtu kutahirisha moyo wake, kutahirisha viungo vyake, kutahirisha moyo wake, kutahirisha kila kitu kwa safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni nusu ya imani. Kwa hiyo hapa tumeanza kuzungumza utahara, na hii ndio maana yake lughatan ni an-nadhafatu wan-nazahatu anil aqdari, kuwa msafi na kujitakasa kutokamana na uchafu. Hiyo ni maana ya tahara kilugha. Kisheria ni kuondosha, ni kusafisha lile jambo ambalo litazuia swala yako kukubalika, kama vile hadath, matokeo kama vile kushuta, kwenda haja kubwa, haja ndogo, hii ni zinaitwa hadath, au najasatin, au kuondosha najisi kwenye mwili au kwenye nguo, bilmai, kwa kutumia maji, au rafi hukmihi, au kuondosha hiyo najisi hukumu yake, biturabi, kutumia mchanga, yani kutayamma. Tukataja sampuli hizo za atahara kwamba ni sampuli nne. Insha Allahu taala, Allah tujalie kwamba tuje tuendelee tena katika mlango huu wa tahara, tuone kwamba ni lipi ambalo litakuwa linafuatia baada ya kujua maana ya at-tahara, ni lipi linalofuatia baada ya kujua maana ya at-tahara, ili kwamba tuweze kusongea na somo hili la al-fiqhi pole pole, step by step. Hadha wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.